Yes, mambo vipi bwana, karibu sana MakorokochoTV. Bwana, leo tumepata baraka ya kupiga story na msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa game ya hip hop. Anaitwa Stamina na ametoa ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha Professor J. Bwana bro, mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Shwari.
Shwari kabisa.
Naona mishe zinaenda mzee.
Bwana tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Naona umeachia ngoma ambayo umemshirikisha Professor J. Kwa mtu ambaye ajui ngoma inaitweje na production amefanya nani, na pia umetoa video amefanya nani?
Okay. Production imefanyika Tongwe pale chini ya Bin Laden kama kawaida, na video ameisimamia Dewa Beli. Ndio yule alofanya Asiwaze ile, ndio alofanya na Lewa Leo, na ndio tumefanya na hii pia. Yeah.
Hii idea imekuwaje? Kwa sababu nimeona kama kuna, yani wewe unamlaumu Professor J ambaye ni baba kwamba kuna mahitaji ambayo hajakutimizia, sasa wewe maisha yako yamekuwa magumu, kwa hiyo ni kama unamtupia lawama. Hii idea imekujeje?
Kama kawaida ilivyokuwa ya Rostam. Sisi tunapenda vitu vya ubunifu, hatupendagi kuimba imba tu toropoke ropoke, no. Tunataka tukifanya kitu basi tufanye kitu kwa ukubwa wake. Kwa hiyo itasaidia, na unafanya kazi na profesa, lazima uumize ubongo. Profesa anajulikana ngoma zake zote, tumemsikiliza tangu wadogo. Tunajua jinsi gani akiimbaga anatoa message. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima umpatie idea fulani ambayo inaweza ikampa message ambayo ikaenda kwa jamii na ikafundisha na ikaelimisha pia. Ndio sababu ya kupata idea kama hii. Yep.
Kwa nini Professor J?
Professor J ni moja kati ya ma legend ambao nilikuwa nataka ni lazima nifanye nao kazi kwenye muziki wangu. Yaani mimi kufanya kazi na Professor ni kama nimefanya kazi na tasnia ya hip hop. Si unanielewa eh? Kwa hiyo nimetimiza ndoto yangu, na mbali na kutimiza ndoto yangu, kwa ile idea yeye ndo alikuwa na fit kutokana na yeye na ubaba wake na ukubwa wake. Yeah.
Kwa idea ambayo nyinyi mmefanya kwamba we ni mtoto wa Professor J, unamlaumu Professor J kwamba hajakutimizia mahitaji, ni kama ameshindwa kukuandalia future yako ya baadaye. Unafikiri kwa maisha ya sasa hivi mzazi ana asilimia ngapi kutimiza ndoto za mtoto wake za maisha yake ya baadaye?
Mzazi ana asilimia nyingi. Mzazi ana asilimia nyingi sana za kutimiza nani matakwa ya mtoto, lakini mtoto pia naye anatakiwa, kwa sababu unajua ukishazaliwa ukishakuwa mkubwa, maana maisha yako yanaanza rasmi tena, huwezi kumtegemea mzee. Kwa hiyo ndio vitu vinavyoenda hivyo. Yeah. Kwa nadhani mzazi ana asilimia nyingi kipindi mtoto bado hajaweza kujimudu.
Nimeona kwenye ile video pia kuna mama Kanumba mle ndani. Umemshawishi yule mama na umempateje yule mama? Kwa sababu yani sioni kama kuna hiyo cycle ya wewe kukutana na yule mama.
Hamna, watu ambao wanafanya sanaa ya maigizo, sanaa ya hii ya kwetu ya muziki, zote ni sanaa. Tunakutana kwenye sehemu zetu za sanaa. Kwa hiyo kuna maisha mengine hapo nje na sanaa zetu. Yule ni mama, mimi namheshimu kama mama, ni rafiki yangu. Kwa hiyo hata approach yangu kwake haikuwa ngumu sana, kwa sababu yeye anajua mimi ninachokifanya na anapenda anachokifanya pia. Kwa hiyo haikuwa ngumu, ni anapenda anachokifanya.
Hapa karibuni umesaini pia kwenye lebo mpya. Hii ni project ya kwanza kabisa kufanya na hiyo lebo au kuna project ambayo ushai kufanya nao na hiyo lebo ambayo ulikuwa umesaini?
Hii ni project ya pili, ni project ya pili. Tumeanza kwenye Nalewa Leo na sasa hivi ni project ya pili.
Mshikaji wako ambaye ni Roma anatoa ngoma zinaenda, sasa hivi yuko nje. Hizi ngoma ambazo zinafanya vizuri, unafikiri kwa kibiashara kuna kitu ambacho anakikosa? Kwa sababu labda hizi ngoma ambazo zinafanya vizuri alitakiwa afanye show, sasa yeye anatoa, anapata tu zile income ambazo zinaingia mitandaoni, huku kwenye show hazionekani. Unafikiri kuna hasara fulani ambayo anaipata?
Yeah, hasara ipo. Hasara ipo. Si unafanya, ukitoa muziki lazima ufanye show, ufanyie tour, interviews za live kama hivi. Anakosa vitu vingi, lakini huwezi kumlaumu kwa sababu pia wewe na wewe hujui kitu gani anafanya kule. Sijui unaelewa. Na yeye kule naye anafanya issue zake za kisanaa. Kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa. Mimi naona kwa yeye sawa, anakosa tu vitu hivyo, shows na nini na interviews kama hivi. Lakini mambo yake huko yanaendelea kwa sababu si anafanya issue za kisanaa. Kuna issue yake akitimiza na nadhani anarudi. Kwa hiyo bado hajatimiza mambo yake. Ukiona kimya unajua hajatimiza mambo yake. Kwa mambo ya Roma nadhani nisimuongelee sana sababu yeye ni muhusika zaidi.
Kwa mwaka 2020 tumeumaliza. Kama zingekuwa zinagaiwa tuzo kwa mwaka 2020, unafikiri Stamina tungempatia tuzo gani?
Ya mwana hip hop bora.
Mwana hip hop bora.
Mwana hip hop bora wa mwaka, kwa sababu hata numbers pia don't lie.
Yeah.
Nakumbuka kama ukienda kwa SNS, Simulizi na Sauti, aliweka hizo, na mimi nilishinda tuzo ya mwana hip hop bora pale kutokana na namba.
Yeah.
Mi video yangu ya, yani video yangu mimi, yani ukizungumza video zangu zote nilizotoa 2020, mimi ndo nina viewers wengi wa YouTube kuliko msanii yote wa hip hop unayemjua. Namba 1 ni mimi na namba 2 ni Roma. Hiyo nakwambia kwa numbers ambayo hata wewe mwenyewe ukapiga ukacalculate. Kwa hiyo numbers don't lie. Yeah, mimi msanii bora wa hip hop namba 1, Roma namba 2. Kundi bora la hip hop Rostam.
So game ni kama ya kwetu fulani.
Ukipiga tathmini kwa game ya hip hop kwa mwaka 2020, limekuwa au limedolola?
Game imekuwa. Simuona kuna mambo mengi, kuna kina Kikosi Kazi, kuna napenda wanachokifanya, wamejoin, safi unyama. Watu wanafanya game ya hip hop, safi kabisa. Yaani watu wanafanya feed yuko pale, akina Roma wako pale wanatoa mangoma, sisi tunatoa mangoma, kina Yankila kila siku wanakuletea magoma nini. Mimi naona game iko sawa kabisa. Sioni kabisa kwani mtu anasema kwamba hip hop sijui nini. Mimi naona hip hop ndo tunaenda, tena ndo tunazidi kwenda, yani hip hop inazidi kuwa juu, yeah.
Endorsement vipi kwa wasanii wa hip hop kama hatuwaoni hivi kupata endorsement hizo ambazo wanapata wasanii wa kuimba?
Inategemea sasa kwa sababu ukiniuliza mtu kama mimi mwenye endorsement sasa sijui niseme nini. Maanake mimi ninazo na kina Pali Mechi na kina Konyagi na kina, unaelewa. Kwa hiyo ni inategemea na wahusika wanataka nini kutoka kwako. Unajua hivi sio vitu ambavyo kila mtu tu anaweza akavipata tu, no. Inategemea wewe umejitune vipi kwenye muziki wako, una kipi gani ambacho wao wanahisi unaweza ukawatangazia. Kwa hiyo hiyo ni kitu kingine pia. Yeah.
Yeah, thank you for your time, bro.
Bwana, salute sana wanangu, baridi makorokocho. Pa, pa, pa.